Wengine. Jukumu lile tumepatiwa na serikali na wananchi ya kuhakikisha ya kwamba kuna usalama. Tutashirikiana pamoja kuhakikisha ya kwamba tutafanya kazi pamoja mpaka tuwe na usalama wakati huu ambao tunatarajia uchaguzi. Kuna watu ambao wanasema hii kamati ya inafanya uchaguzi. Hakuna uchaguzi tumefanya. In fact, tunataka hata wale wanalalamika wawe na mazingira mazuri wakati huu wa uchaguzi. Yule mtu anapinga juhudi ya wananchi kuchukua mamlaka ya kuhakikisha uchaguzi uko na amani, labda yeye hatutakii mema katika taifa hili. Uchaguzi sio kwa wanasiasa peke yao, sio ya akina mama peke yao, sio ya serikali peke yao. Uchaguzi ni wa sisi wote, na tunawajibika kuhakikisha kila mmoja anachangia kwa usalama, ili tunapofanya hii uchaguzi tufanye tukiwa kitu kimoja, tuwache tukiwa taifa moja, tuwache tukiwa watu moja, na pia tufanye bila kuharibu maendeleo ile tuko nayo. Uchaguzi utakuja na utaenda. Wale ambao kwa mfano watatumiwa vibaya ama waharibu sheria, wavunje sheria, kazi yetu kama serikali, na nashukuru tuko na maofisa wa polisi hapa, wale ambao watafanya kitendo ambao ni ya uhalifu, ni ya criminal, hiyo haitakuwa ni siasa, itakuwa ni uharibifu, na polisi watawashughulikia vile wanatakiwa washughulikie, na itakuwa ni makosa wewe ama mimi ama mtu mwingine yoyote uwe kisibani wakati watu wale wengine wanaendelea na uchaguzi. Maana ya uchaguzi sio kuharibu ama kuangamiza watu. Maana ya uchaguzi kuchagua viongozi wetu ambao watatuendesha kimaisha, kimaendeleo na kila hali baada ya uchaguzi. Na hiyo ndio jukumu ile tuko nayo. Kwa hivyo nataka kuomba wananchi wa Bungoma na Wakenya nzima tufanye mambo yetu ya uchaguzi tukiwa na amani.